Bwana Mnandi, umekuja hapa Benjamin Mkapa. Mtani Young Africans ameweza kuondoshwa kwenye mashindano ya CAF Champions League Group Stage, ameshindwa kwenda robo finali. Ameondoshwa hapa kwa kulazimishwa sare ya nyumbani. Una lipi la kuzungumza hapa bwana Mnandi Junior?
Kama nilivyokuambia ile gusa achia leo ndio tumeiona. Gusa achia, beba begi turudi nyumbani kwa wazazi, tumeshashindwa maisha.
Usachia?
Beba mabegi, tumeshindwa maisha ugaibuni, tunarudi nyumbani kwa wazazi.
Mchezo ulikuwaje namna ambavyo umetizama?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa mchezo wa pande zote mbili. Kila mmoja amecheza kwa game plan yake, lakini mwisho wa siku kocha bora ndio amepata matokeo siku ya leo.
Kocha bora amepata?
Matokeo siku ya leo. Leo kocha bora ndio amepata matokeo siku ya leo kwenye mchezo hapa Benjamin Mkapa. Na nilitabiri toka mapema. Hawa jamaa wameoga, sawa, wamenunuliwa na nguo mpya. Mjini hawaendi. Nadhani unakumbuka. Walienda kule, wamenunuliwa nguo, wamerudi nazo. Hizo nguo mjini hawaendi, ndio hichi kinachotokea. Wamebaki stendi na nguo zao mpya. Mimi nimeoga tu, nimepaka mafuta huyo mapema sana naelekea Dubai.
Bwana, mchezo ulionekana kama Young Africans wamewinya, lakini Waarabu wametumia mbinu ya kulalalala uwanjani. Kwa nini Waarabu walikuwa wanafanya vile?
Ni game plan. Siku zote yani unapokuwa away lazima utumie mipango miji. Hata unakumbuka wale wa Tunisi walitumia hiyo mipango zaidi ya hawa hapa. Lakini mwisho wa siku tukawakanyaga dakika za jioni, wakavamia pichi na kusababisha sisi kesho tusiangalie mechi yetu kwa sababu mambo yale yale. Ila wale walizidi, lakini tuliwanyoosha. Lakini hawa wameshindwa kuwanyoosha. Sisi tumewanyoosha, maana kuonesha kwamba sisi ni wakubwa. Sisi tunacheza kwa plani kwenye haya mashindano, lakini wao kinachowaponza kamdomo.
Inawaza?
Tunakwenda na tishu kamdomo. Kale kamdomo ndio kinapopa. Tunaenda na tishu. Tunaenda na tishu. Kuna toilet hapa kwenda na tishu.
Hayo aliyasema nani hayo?
Si Ally Kamwe akusema pale airport wakati anashuka anatua pale. Sasa alitangaza kwamba hawa weupe tunaenda na tishu tu. Yani tunajifuta na tishu tu. Ah, leo amejifuta na tishu hapa. Leo tishu umeiona? Hii ndio tishu wamekutana nayo. Sio dharau katika football. Waheshimu wapinzani wake ndipo upate matokeo. Wewe angalia Engineer Hersi alitokea wapi? Yaani baada ya kuanza hili shindano lake kaenda Dodoma. Sangetoa mwakilishi tu. Yaani katoka Dodoma ndo kaja kuwa game hapo. Yaani mechi aliona kama anacheza na Kiluvya. Hawa sio Kiluvya. Hii Champions League baba inachezwa kimkakati. Usimuone Simba anafika robo finali mara sita mfululizo, sio kwamba ana act au anapendelewa. Ni mipango mkakati aliyoiandaa Simba ndio iliyomsababisha kufuzu robo finali mara sita. Sawa, mpaka sasa alisema atatushusha kileleni. Hawa waulize kilele gani? Pale Salamanda au Victown au kilele cha wapi au pale Jangwani? Sisi Simba bado tuko pale pale, na taarifa zilizopo na wapenyezea za ndani na kupa kodi. Simba mpaka sasa yuko nafasi ya 5 kwenye renki. Hata mashindano yakishaisha leo, Simba renki msimu ujao nafasi ya 5, kutoka ya 7 mpaka ya 5.
Bwana, mnyama kesho Simba anacheza hapa Benjamin Mkapa. Vipi? Tutegemee nini kesho? Atafanyiwa kama alivyofanyiwa Young Africans?
Simba Sports. Simba Sports ni giant. Constantine yuko hapa anajua kitakachoenda kumkuta kesho. Sawa, kesho sisi tunahitaji ushindi, hatuhitaji sare. Lengo letu tuongoze kundi kama tulivyoongoza kwenye draw ile ya mwanzo ya makundi. Sawa, kwenye draw ya robo finali ndugu yetu hayupo, anakaa kwenye runinga anamwangalia Simba wanavyosukuma vigololi hivi. Leo itamuuma mtani. Yaani vigololi vinasukumwa, anaota naye kama yumo. Tutamwambia mwaka jana hiyo. Mwaka huu yupo Simba tu. Sisi mwaka robo, wao mwaka kisima. Sawa, sio mwaka robo, wao mwaka kisima. Kwa hiyo binafsi naamini kesho Constantine mapema sana ananyooshwa hapa. Alafu sasa tukio kubwa ambalo tunalifanya barani Afrika. Tumeambiwa tusije hapa Benjamin Mkapa, lakini pia tuko uwanjani kesho. Simba timu ina mechi yao hapa. Mashabiki na wanachama tuna mechi yetu pale maeneo ya Mwembe Yanga pale kijiwe cha Mwembe Simba. Sawa? Kesho tuna mechi yetu pale wanachama na mashabiki. Alafu wachezaji wana mechi yao hapa. Kwa hiyo kipigwa goli Jean Charles huwa kaenda kambani. Lionel Ateba kaenda kambani. Haaland wa Tanzania. Basi sisi moja kwa moja Azam TV wanatuchukua kutoka pale wanatuleta Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Jean Charles huwa anaangalia, anashangilia goli, anaona mashabiki wanamsupport kutokea kule. Hasa kafu atajiuliza, hawa wameambiwa wasiingie. Hawa wako wapi mpaka wameliona goli wanashangilia, wanaonekana hapa kwenye runinga. Hapa kesho runinga zinafungwa hapa. Hilo ndio tukio kubwa ambalo tunalifanya kesho barani Afrika. Kamera za dunia zote zitakuwepo hapa. Zitaona tukio tunalifanya sisi kwenye mpira, kwa sababu sisi ni wenyeji wa hizi kazi na tunaendelea kuonyesha kama sisi ni wenyeji wa hizi kazi. Waache kuleta kamdomo mdomo, mwaka robo, mwaka robo. Wewe uko wapi sasa?
Ina maana gusa achia twende kwao haipo tena ndani ya klabu ya Young Africans.
Gusa achia, beba mabegi turudi nyumbani, maisha yametushinda ugaibuni.
Unasema?
Gusa achia, beba mabegi turudi nyumbani, maisha ugaibuni yametushinda.
Inaonekana Mnandi umefurahi sana.
Sijafurahi, nimehuzunika kwa sababu wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa, imebaki timu moja tu katika ardhi ya Tanzania. Ni anguko. Msimu uliopita kwenye draw ya robo finali Tanzania ndio iliyotoa timu mbili pekee katika mataifa yote. Kwa hili ni anguko kwa Tanzania. Siwezi kufurahi. Kwa hiyo mimi nitawashenyeta, lakini siwezi kufurahi kwa sababu ni anguko kwa taifa la Tanzania.
Unaizungumziaje safu ya ushambuliaji klabu ya Young Africans ambayo imeonekana kuwa butu sana siku ya leo? Wanafika eneo la box lakini wanashindwa kumaliza.
Hawa sio vyamba mkumbe.
Leo wamekutana na watu wenyeji wa hizi kazi. Wao washazoea kuvuka madaraja kama yale Selander Bridge, sawa, daraja hilo hapo hilo Kigamboni, sawa, lina fence, hata ukiumba unaanguka kwenye fence. Kuna madaraja gari haipiti, anapita binadamu, sawa. Kuna gogo hili ndio hili walokutana nalo leo, wamejikanyaga, wamedondokea kwenye maji, wameliwa hapa na mamba.
Ina maana Young Africans ndo hawana uwezo tena labda wa kufufua matumaini kwa msimu ujao.
Hiyo ndio mpaka msimu ujao. Kwa msimu huu tayari tumeshawamaliza, kesho tunawasomea dua pale, tunaenda kuwazika. Maana leo baba alikuwa amewaita hapa, maana kwenye sakata mauti aliwaita wanaye wote waliokuwa nje ya nchi na walikuwa mikoa mbalimbali, aliwaita hapa, alikuwa anawapa usia wasiende kugombana pale kwenye mali za urithi, jengo, mashamba yale ya miogo, maembe, michungwa na lile bwawa pale, wasiende kuogelea kwa fujo. Wakubaliane, kama watauza basi wauze wote kwa kukubaliana. Ndio alichokuwa wanakifanya hapa leo. Kwa hiyo baada ya hapo amekata roho, sisi kesho tutamchukua, tutamwimbia mapambio pale pale, na watu wa Simba wote siku ya kesho kila mmoja aje na shada la maua lililoandikwa baba kwa ajili ya maombelezo. Tukitoka hapo tunaenda kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele.
Endapo lile goli ambalo lile shuti lilopigwa na yule mshambuliaji wa MC Alger, Diarra alikuwa amehama golini, kama lingeingia nini kingetokea?
Yule angepigwa yule, angechezeshewa bakola siku ya leo, bagi angejuta yule, ndio angejua Tanzania ni nini. Yaani unatoka kwenye lango lako kirahisi, jamaa alipiga kati kati ya uwanja afu kalenga pale pale, akini Diarra alikimbia kama SGR. Yaani alikimbia kama SGR, alijua maisha yangu jangwani ndio yanaondoka. Ile kuwahi kukutana naye kasema hewa la Mwenyezi Mungu, nimenusulika. Lakini ingeingia kambani ile. Yule saizi angekuwa naye mbwa yeye. Lakini saizi lawama zote namba tumenyimwa penalti.
Ingekuwa balaa.
La jijenge ile goli lingeingia.
Penalti gani ambayo Young Africans amenyima?
Wenyewe si umewasikia wanalalamika wamenyimwa penalti hapa. Yaani mtu kagongeshwa kwenye kiki hapa. Anasema penalti ile. Kuna penalti kama zile. Yule sio Kayoko baba. Sawa eh? Yule sio Mwandembwa wala Arajiga, wale waamuzi kutoka Kafu wameamua kuja kusimamia mashindano makubwa. Pambana kwa uwezo wako upate matokeo. Sio penalti ya mchongo mchongo, hakuna. Kwa hiyo naamini Diarra leo angekuwa mbuzi wa kafara, lakini na mimi leo ndio man of the match wangu. Amelilinda goli vizuri.
Nani?
Djigui Diarra.
Amefanya kazi yake?
Man of the match siku ya mchezo wa leo. Na naamini huyu anawezekana akawa kipa bora barani Afrika.
Ah, bwana Mnandi.
Timu yake imetolewa lakini anaweza akawa kipa bora.
Lakini ameruhusu magoli mengi.
Si ndio kipa bora, si akuruhusu goli kwenye mechi ya mwisho. Anawezekana akawa kipa bora huyu kwenye mashindano ya kimataifa.
Au bwana Mnandi na wasimanga.
Si wasimangi, nasema ukweli. Si ndio huyo screen protector au sio huyu? Sio huyu screen protector, sio huyu? Mdaka mishumaa na mishale, si ndio huyu? Leo kazuia kuruhusu goli, yuko nyumbani. Lakini huko Ibenge huko akapigwa chuma 4. Ibenge kazalilika huko. Yaani yeye anaongoza kundi karuhusu goli 7. Kweli? Alafu ndio kundi namba 1 hilo. Eti mtu alo kinara wa kundi karuhusu goli 7 kwenye nyavu zake. Si aibu hiyo? Ile kundi lilikuwaje?
Manake Ibenge leo amedhalilika.
Kazalilishwa. Leo kaingizwa choso cha kwake leo. Wewe kupigwa goli 4 mechi moja Ibenge. Kazalilishwa kweli kweli. Kwa hiyo tuambie ndio maana ya ukubwa wa Simba Sports. Ibenge wenyewe kwetu wanasubiri. Mazembe kwetu wanasubiri kwenye renki. Na ndio hivyo msimu ujao tunaendelea kuwapiga comeback. Wale tunaendelea kupepea. Kile kilele wanataka kutushusha, watatuambia bana kama kilele cha mlima Kilimanjaro basi watatushusha. Lakini kama sio kilele hicho, sisi bado tunaendelea kutamba.
Bwana, nikushukuru na nikutakia kila la heri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Constantine hapa Benjamin Mkapa.
Asante sana, nadhani baada ya game tutakutana, tutayapiga tena, tutashenyeta na tutaenda kumpumzisha marehemu wetu pale Jangwani.